Kama njia pekee ya kwenda mbinguni. Hakuna njia mbadala. Yesu ni njia moja peke yake. Amen.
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 Naomba usome Warumi 5:1 mpaka 12, twende kwa spidi pale.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunahesabiwa haki katika, naomba uanze.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani, tukiifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Amen.
Wala si hivyo tu,
Amen. Amen. Hapo tumeipata hii neema kupitia imani ya kumwamini yeye. Na tusome tena Warumi sura ya 14 sura ya 14 kifungu cha 6.
anasema yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana.
Warumi
Warumi 14:6.
twende.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Bwana Yesu, vyote wote wanatawaliwa na Bwana, hakuna yoyote ambaye hatawaliwi na Mungu. Naomba soma Isaya 52:3 mpaka 5.
Isaya 52:3-5, neno la Mungu linasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Amen. Naomba soma Yohana 14:6.
Yohana 14:6 anasema hivi, Yesu akamwambia,
Yesu akasema, Yesu akasema yeye ndiye njia ya kweli na ina uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Tumshangilie Bwana.
Amen.
Amen. Yesu ni njia pekee ya kwenda kwa Baba. Yesu ni njia pekee na ni njia yenye uzima. Amen.
Amen.
Na anasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ile Yohana 3:16, akamtoa mwanaye pekee ili kila yoyote aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ujue unapokuwa nje ya Yesu unapotea, lakini ukiwa umemwamini Yesu haujapotea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo cha kukishika pale, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema jambo hili? Kuna watu wanasimama wakajisahau. Kuna watu wananadi madhehebu yao zaidi hata ya kumnadi Bwana. Wakati fulani hata tunaposimama kuhubiri hivi tunasema nimesema sehemu fulani, nataja dhehebu langu, lakini si kitu cha kipaumbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lengo lake ni watu sio wajue dhehebu lako. Lengo sio wakujue vizuri majina yako. Lengo kubwa la kusimama tuhubiri Injili ili watu wamjue Yesu Kristo kama njia ya kweli na uzima. Amen.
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 Wokovu hauwezi ukapatikana ndani ya dhehebu fulani. Wokovu hauwezi ukapatikana ndani ya mlima fulani. Wokovu hauwezi ukapatikana ndani ya mtu fulani kwa sababu ya umaarufu alionao. No, haitawezekana kabisa. Yesu ni njia ya kweli na uzima.
Amen.
Na watu tunaposimama siku zote tunatakiwa tusimame katika msingi huu kwamba Yesu hakika ni njia ya kweli na uzima. Tumshangilie Bwana. Sema amina.
Amen. Amen.
Naomba soma Mathayo sura ya 16 kifungu cha 15 mpaka 20. Pana kitu pale. Amen.
Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia Yesu. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, ninyi mnaniona mimi kama nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamweleza, wewe Simoni Bar-yona uko na heri, kwa sababu mwili na damu sivyo vilivyokufunulia jambo hili, bali Mungu Aliyekufunulia jambo hilo.
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia
Na sasa mimi ninakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu yako
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Bwana.
wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami ninakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utalolifunga uliyemwamini Yesu hapa duniani litakuwa limefungwa hata kule mbinguni, na lolote utakapolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa hata mbinguni kule kwa Baba.
na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Endelea.
Ndipo akawakataza sana wanafunzi wake.
Amen. Naomba tuishie kwanza hapo. Unaona sasa lengo lake, Mungu hawezi kujenga, haoni kama majengo tuliyojenga wanadamu kama ni kitu cha kujivunia. Na Mungu kwa asili yake hakai kwenye majengo walioyajenga watu kwa mikono yao, wala hatumikiwi kwa kazi za mikono ya wanadamu. Mungu anatumikiwa katika hali ile ya imani, wala hakai kwenye majengo tuliyoyajenga, bali anakaa kwenye mioyo ya watu waadilifu, mioyo ya watu watetemekao wanaposikia neno la Bwana.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Watu mara nyingi huwa hawajaelewa wala hawafundishi watu neno la Bwana vizuri. Hawaelewi kwamba Mungu amepitisha njia pekee ya Yesu Kristo watu wapate kumwamini Bwana. Hajapitisha kwenye dhehebu lako, hajapitisha kwenye umaarufu ulionao. Inatakiwa tusimame tumweleze Yesu kwamba tunaokolewa kwa neema, sio kwa umaarufu ulionao, sio kwa umaarufu wa dhehebu lako, sio kwa umaarufu wa uko. Yaani Yesu anatuokoa kupitia neema ya upendo wa ajabu uliomwagika pale msalabani. Amen.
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 Ni hivyo tu. Na ndio maana inafika mahali watu wanakosea, kwa sababu liwaaminisha kwamba dhehebu lako ndilo lenye Mungu, dhehebu lako ndilo linalookoka. Dhehebu aliokoke, dhehebu ni jengo.
Amen.
Na tunapoaminisha watu kwamba wanapoingia dhehebu fulani watakuwa wameokoka, tunawaja tuwafundishe watu wajue misingi sahihi ya wokovu.
Amen.
Wokovu ni kipawa cha Mungu, ni kipawa anachokitoa Mungu bure, si kwamba unakipata kwa sababu ya umaarufu wa dhehebu lako.
Amen.
Na ni aibu mtu unaposimama ukalinadi dhehebu lako zaidi kuliko hata kumnadi Yesu. Njoni kwenye dhehebu fulani ndio lenye Mungu, njoni kwenye dhehebu fulani kule wameokoka. Unajua si vizuri kiwango hicho. Tumefika mahali mpaka tunawakataza watu wasiimbe hata nyimbo kwa sababu anaimba mtu fulani ambaye sio wa dhehebu lao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa ninashangaa hata waimbaji. Wewe kama hata leo utaona mwimbaji akiimba wimbo kwa sababu ya ubinafsi na kukosa upendo, sitaki mtu fulani arekodi wala aimbe. Mbona wewe unasoma Biblia, uliandika wewe?
Hapana.
Kama umetunga wimbo wakaimba na watu wengine, si ndio utakuwa unajisifu? Unatunga hivyo kwamba sitaki hata mwingine aimbe wala sifuatishe wimbo huu, kwa sababu we umeanzisha mradi. Hutaki uimbe kama kuwavuta watu waijue neema ya Mungu, ila unaimba kwa sababu umefanya kama we ni mwimbaji wa Injili, umefanya kama ni mradi. Hata tupo wachungaji wengi tunafanya kama biashara fulani, labda tunavuta kwamba dhehebu langu ni zuri sana ili watu wajae, labda nikapate pesa, lakini si lengo hilo. Mimi nampenda sana Yesu.
Amen.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Tutaona walipo wawili watatu ni kanisa. Watu wao wanafikiri Mungu anapenda sana kwa sababu tunaweza tukawa na makusanyiko makubwa sana. Hata mkiwa wawili watatu mmekusanyika kwa kusudi lake Mungu, hilo ni kanisa pia. Na ndio maana Yesu alisema walipo wawili watatu na mimi niko katikati ya watu hao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lakini anasema katika mwamba huu nitajenga kanisa langu.
Amen.
Kanisa sio majengo yale, kanisa ni wewe. Ndio maana watu wao wanafika mahali wanaenda kutenda dhambi wakijua Utakatifu uko kule kule ndani ya kanisa. Lile ni jengo tu sawa na nyumba unayoishi, ila ni mahali pa kumwabudu na kumtukuza Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Majengo yasitufanye tuondoke katika ile neema. Majengo ni jengo ambalo limekusudiwa watu wakusanyike, wawe na mtu ambaye anawafundisha sheria za kujifunza neno la Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inasikitisha sana, tumekuwa watumishi wa madhehebu, hatumtumikii Mungu. Ni shida, ni shida. Narudia jambo hili, tuwe watumishi halali kabisa, kuwafundisha watu vizuri sheria za Mungu. Mungu hawezi akakubariki kwa sababu ya kujilimbikizia watu kuja kwako. Nimemwona Mungu maeneo mengi. Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine wamekuja wanafundisha watu huko hakuna Mungu, kwetu ndiko kwenye Mungu. Lakini mimi nasema, mimi lengo langu kuwafundisha watu wajue misingi sahihi ili waweze kufika mbinguni, lakini sio kuwafundisha uzuri wa dhehebu nililo nalo, sio kuwafundisha labda si vinginevyo, bali watu wajue kiusahihi upana na kimo cha upendo alionao Mungu kwa wanadamu. Amen.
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 Lakini nimegundua yote haya yanatendeka kwa sababu tumekosa upendo. Na kwa nini tunakosa upendo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumejifunza kwamba Yesu akasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mungu anaangalia msimamo wa mtu binafsi. Sitaamini wala sitajaribu kuamini. Kama watu waliweza kuharibu mtumishi pale nani Yuda, lakini nataka niwape kionjo fulani katika vitu ambavyo navisema mimi, sio kwa kufundishwa na mtu, katika vitu ambavyo nimefanyia tathmini mimi mwenyewe, imani aliyokuwa nayo mtumishi Yuda, unajua ilikuwa nzuri sana. Wengine huwa hawaelewi. Unajua yeye alikuwa amesoma, alikuwa mtunza hazina. Lakini Yuda, nilipokuwa nasema hata mimi nachomchukia Yuda, alimsaliti Yesu. Na yeye katika usaliti alipomsaliti Yesu hakujua kama kweli ataangamia katika mikono ya wabaya. Lakini baadaye nikagundua kweli alikuwa na imani. Mbona nilimuona Yesu ni bouncer sana, ana nguvu, na ninaweza nikaamini kwamba alimuona Yesu ni Mungu kamili, ana nguvu kamili, si wa kubabaisha.
Mm.
Alijua hata nikimsaliti Yesu pengine nitakula tu hela zao hizo, lakini alijua Yesu ataendelea, nitaendelea kukusanya tu hela, hawa nikale hela za mabwege hao, watasema watamsaliti huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua alikuwa na imani, alijenga imani vizuri sana na Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shetani huwa hatafuti watu wajinga wajinga, huwa anatafuta mtu mwenye akili timamu ili aweze kumtumia kuharibu kazi ya Mungu.
Mm.
Na hata wanaowadanganya watu kutoka katika makanisa ni watu wenye akili nzuri, na ndio maana leo tunahubiri habari hizo. Amen, amen.
Amen.
Ni mtu mmoja Yesu alisalitiwa na Yuda, lakini alimsaliti.
Amen.
Unajua Yuda kwa sababu naye alikuwa amekosea kumsaliti damu isiyo na hatia, lakini imani naye alikuwa nayo. Uongo wapendwa?
Mm.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Alikuwa nayo, alikuwa nayo. Huwezi ukanitoa mimi nisielewe. Mimi naelewa kwamba Yuda alikuwa, ndio maana baadaye alipoangalia akaona kweli amekufa Yesu, yule niliyekuwa namtegemea, yule niliyekuwa namfuata. Ndio maana alienda kujinyonga, akaona hata pesa zile kwake hazina maana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sisemi kwamba alifanya vizuri, ila nasema nilifuatilia nikajua kwa nini alifanya hivi na kwa nini labda lilikuwa ni kusudi lake kwamba kweli auwe Yesu. Hapana, alijua hata kufa. Hata uangalie hata huyu nani, hata Petro. Petro usipoelewa vizuri, sehemu nyingi sana alikoselewa na Yesu. Wengine wanasema alikuwa na kimbelembele zaidi kuliko hata wale mitume wengine.
Mm.
Lakini wakati fulani Yesu ukifuatilia, alikuwa anamwambia toka, rudi nyuma, wewe ni kikwazo shetani.
Mm.
Lakini yeye aliendelea kung'ang'ana. Sema amina.
Amen.
Na aliyemkana na kumsaliti pia Yesu ni nani? Unajua Yesu hata nani hii, hata Petro unajua alimsaliti Yesu.
Mm.
Alimsaliti, hakumsaliti?
Alimsaliti.
Hakumkana, alimkana pia.
Alimkana.
Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini baadaye Mungu yeye Yesu anageuka anasema, katika mwamba huu nitalijenga kanisa lako. Mungu ni Mungu, hatuna maswali mengi juu ya yeye.
Akikwambia katika wanadamu wote aliowaumba Mungu usoni pa nchi hakuna mwanadamu aliyekuwa mpole kuliko Musa. Lakini ukifuatilia aliyoyafanya Musa kwa tabia za kibinadamu na akili zako, unaweza ukasema Musa hakuwa mpole. Lakini Mungu alipima kwa vipimo anavyovijua Mungu. Amen.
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 Kwa hiyo vipimo vya Mungu havifanani na vipimo vya kibinadamu. Amen.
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 Na hapa tulikuwa tunaangalia hata malipo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi nilisema saisheni, naomba mfute. Wengine wanasema sifanyi mimi kazi ya kanisa, kazi ya kanisa ni ya bure. Watu wanajua tukifanya kazi za kanisa hazina malipo, hatulipwi chochote. Lakini katika kazi zenye maslahi, na wajumlishia mimi, katika kazi ya maana yenye maslahi ni kazi ya kuhubiri.
Amen.
Ni kazi ya kumtegemea Mungu.
Amen.
Wewe unayewaongoza watu kwa uaminifu bila kujali maslahi binafsi, na ukiwa una haja ya roho za watu zielekee kwa Bwana, sio maslahi yako, Mungu atajali mambo yako.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mungu ameniruzukia vya kutosha kabisa. Ninapookoka nilikuwa sina kitu, na nilimwapia Mungu nikasema, ewe Mungu, kama umeniita wewe, kama nimefuata mikate au vyakula au sadaka za watu, naomba nife nisiishi. Lakini kama nimeokoka, nimefuata ishara zako, wala sio mikate, Mungu niende nikaishi. Hata niliwashuhudia hapa, ninasema hata askofu wangu kamuulize ni shahidi. Aliniomba hata kwamba niwe napokea zile gospel link, nilikata. Nikasema ninataka nimuone Mungu aliyemlisha Elia kwa kunguru na mimi apate kunilisha. Ndugu zangu, vile viujanja ujanja, unajua kuna wakati fulani tunaweza tukafanya ujanja tukaweza kuwaumiza watu, labda kula sadaka kila siku, sadaka za watu. Mimi nasema katika makanisa hayo, hata leo nahubiri na wanasikia redioni, hata sadaka walizokusanya kwenye vikapu sizijui zile sadaka. Mimi naangalia watu wasimame, siku akija Yesu Kristo watu waelekee mbinguni. Mshangilie Bwana. Sikwenda kwa ajili ya sadaka, sikwenda kwa ajili ya pesa za watu.
Amen.
Hata watu walikuwa wana leo sikukuu ya kuwategemeza wachungaji, mimi nilikata. Nilishangaa hata wakati imefika wachungaji wanafika wanasema wanataka likizo. Hivi mchungaji anakuwa na likizo? Una likizo ya namna gani? Unahubiri labda Ijumaa lisali moja, Jumatano lisali moja, Jumapili masaa mawili, halafu nasema naomba likizo. Hivi kweli mchungaji anakuwaga na likizo? Ni aibu sana vitu tunafanya hivi. Katika mimi nimeanza kuhubiri toka nina miaka toka 93 mpaka leo miaka 32. Hiyo miaka 32 sijawahi hata kufikiri mtu anipe likizo. Na asifikiri, kila siku huwa naona kama sijaanza hata kazi ya Mungu. Huwa namuomba Mungu, nalia tu kwamba ni lini Mungu utanipa na mimi kibali nihubiri habari zako zilizo njema. Yaani naona muda niliyomtumikia Mungu ni kidogo kama haupo. Sasa inashangaza watu tunataka likizo upumzike. Watu wameokoka, watu wamepona, likizo ya nini sasa? Hivi kweli wachungaji tuna ugumu gani ambao mpaka ufike useme unaomba likizo ukapumzike? Naomba vitu vingine visitawi. Labda useme nimepata dharura, mchungaji amesafiri ana dharura, lakini kuna mambo kweli unaweza ukasafiri, aga kama umesafiri, lakini unaaga kabisa nataka likizo. Ningesema tumeumbwa kwa mfano wa Bwana. Nataka niulize swali moja. Hivi hata Yesu labda ana likizo? Ana likizo?
Hapana.
Mungu ana likizo?
Hapana.
Hiyo kazi tunafanya, mbona kazi zetu zenyewe kama mmejiajiri utaomba likizo, lakini tumeajiriwa na Bwana. Naomba Mungu anipe kibali nisitamke jambo hilo. Nilienda mahali nikasikia mchungaji wetu yuko likizo, nikasema likizo, akasema, nikasema amini. Unajua maamuzi ya watu huwezi ukapinga. Lakini napenda niwaelezee, mi watu walikuwa wana sehemu kama tafrija mbili, tunamtegemeza mchungaji. Nikasema jamani, fanyeni kazi ya Mungu, tuna watu wanahitaji wasikie habari za Bwana, sio mnitegemeze. Toweni sadaka kama mnazo, zijenge mahekalu, watu wapone, wamjue Mungu. Mshangilie sana Bwana.
Amen.